Nakusubiria utoke ujue.
Nitoke vipi?
Yaani utoke demu wangu anakuja. Si nishakwambia kwamba nina mgeni leo hapa.
Ndio staarabu gani sasa?
Ah, so staarabu gani bwana, toka bwana. Wewe mbona mimi nakusupport? Mbona demu wako akija kama mimi nakusumbui kama hivi bwana?
Unisupport lakini
Wewe ni Uswahili bwana unaletea bwana. Wewe toka bwana.
haina noma mwanangu.
Toka, toka.
Fresh. Haina noma.
Toka. Au unataka tulale wote au?
Ah, fresh.
Toka bwana.
Poa poa.
Wewe mimi nakuwaga fair kwenye vitu vyako. Wewe kwenye vitu vyangu wewe haui fair. Ndio nini sasa?
Hey baby.
Ah, yes babe. Ah, kumbe ulikuwa upo karibu. Jamani, hizi tu.
Nimekumiss jamani.
Wow, jamani.
Mambo mzima.
Mzima. Ehe. Ya vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima sijui.
Nimekumisi nakwambia.
Nakumiss pia baby.
Kwa hiyo utalala utaondoka. Ulisema utalala.
Shemeji, karibu.
Ndio.
Ndio, hakuna kuondoka.
Jisikie kama upo nyumbani shemeji. Kaka, nimemleta shemeji, nimelipa nauli, kila kitu.
Mambo gani sasa jamani? Eh? Ukibwengo umemtoa wapi tena? Mbona mwanaume unielewi lakini unataka nini? Yaani unataka nini labda? Eh? Nachokunyima nini wewe?
Makwezi. Mapenzi ya siku hizi. Kwa babe, mimi unaniambia nije hapa nilale, kumbe una mtu mwingine ushampangaje?
Naondoka.
Na hujasema.
Wewe dada.
Babe, ni nini hichi? Kuanzia leo usinitafute, futa namba yangu, nisione umenipigia, sitaki chochote kuhusu wewe.
Yaani kweli mapenzi ni yao.
Mimi basi.
Aya, shoga yangu tuondoke ndio.
Niache na wewe shoga yako nani?
Eh?
Malaya mkubwa wewe. Kaa na bwana wako wewe, malizane.
Wewe.
Baby, usiondoke, umesikia?
Nikome mapengo wewe.
Umesikia? Angalia. Umesikia? Sweetie.
Yesu, angalie Yesu.
Umefurahi. Umefurahi kabisa ulivyoniharibia leo, si ndio?
Ah, mimi si nimemleta shemeji. Yaani mimi kujitoa, kulipa nauli, mtu aje nimemleta hadi ndani tena.
Wewe amekwambia nani? Ah.
Ndio nakuwa noma. Eh?
Umejitolea.
Eh.
Eh?
Mimi nimejitolea. Basi sawa mimi.
Wewe tunalala wote leo.
Eh?
Tunalala wote.
Acha utani. Eh, mlango. Ah, familia. Kama nilivyokuambia basi.
Kwamba
Demu wangu anakuja basi.
sasa sasa unaniambia mimi ndo nifanyeje sasa?
Sasa nipishe sasa.
Nikupishe kwamba
Yaani nipishe anakuja yani.
yaani mimi niondoke.
Eh, utoke kwanza. Toka kwanza bwana, acha uswahili.
Na sasa tumia kauli nzuri sasa. Hizo za kusema sijui toka ndo sipendagi mimi.
Ah, kutoka tu.
Eh?
Kutoka tu. Kuna kauli tena kwenye kutoka?
Haya, sawa.
Au unataka ushuhudie tunachokifanya?
Ah, sasa usitumie muda mrefu.
Pisha bwana.
Usitumie muda mrefu. Nakuja ndani pumzike zangu. Ukiona kama nakukera tafuta nyumba upumzike na mpenzi wako.
Toka bwana.
Kauli hizo.
Ah, karibu. Me too. More than yesterday.
Hapa.
Kama nilivyokuambia, hapa ndio kwangu, hiki ndio chumba changu.
Nzuri.
Eh, naishi mwenyewe hapa.
Nimekumiss.
Kweli. Yaani mimi yani bora tu umekuja, yani nilikuwa na hali ngumu.
Karibu.
Eh.
Nimepita hapa
Kwa hiyo
Kwema. Eh?
vipi?
Naangaa sufuria ndo nataka nikakange mara.
Sufuria hapa kaka.
Ndo naangalia huko. Nini kwamba nini?
Sasa mbona sufuria ikakaa huku babu?
Kwani mlikuwa mshafanya? Mbona shuka na leo? Chafu. Alafu shemeji naye kunguni hawa. Kuna kunguni hapo, subiri. Subiri. Namuua huyu hapo.
Bro.
Nisimu mtu asiwe kunguni jamani.
Mbona
Kwa mtu asiwe kunguni au?
kwa mkorofi babu?
Aso korofi. Kwa mimi nisifanye wema, si ndio nisikutendee wema mimi.
Mimi kuwa kunguni ni kosa, si ndio?
Nisamehe.
Alafu tusifanyane hivyo bwana, umesikia?
Ana matatizo ya akili.
Ndio.
No.
Ndio, maji yatoka. Na maji.
Sikia.
Tairi, umesikia?
Mimi siwezi kukaa, mimi siwezi mambo ya Kiswahili
Tairi, umesikia?
Ana matatizo ya akili bibi.
Swahili. Matatizo ya akili mimi niko nayo chumbani, anakuja chumbani kwako bila ruhusa.
Umesikia? Ndio.
Mbona mambo ya Kiswahili ya mimi siwezi kweli, siwezi.
Umesikia? Umesikia?
Ah.
Tairi, umesikia?
Bibi.
Umesikia?
Na, kwa fresh mwangu umeenjoy. Unyama eh?
Eh, unya.
Ah, fresh. Haina noma.
Sawa.
Umeshinda.
Eh, ndio mshindi. Winner.
Enjoy.
Eh, na enjoy.
Life.
Eh, sawa.
Fresh.
Mimi nafikiri nasomea tu mirathi. Eh?
Haina haja. Yaani haina haja ya kusoma soma.
Sasa msubiri asome na wewe.
Haina asome nini? Baba, mimi nimekaa na huyu mzee sawa sawa kabla ya kifo chake, au sio bwana? Mimi inavyoonekana kabisa upendo wake wote kwa umesha kwangu. Na kuna wakati alikuwa ananitania kabisa, wewe utaenda kuwa tajiri. Utajiri huo utajiri gani? Ndio huu hapa.
Mwanasheria, huyu mtoto ujue.
Kwa
Nilikuwa naomba ufanye haki.
da dharau.
Kila mmoja hapa kuanzia yeye na hao wengine wote hadi mimi, kila mmoja apate haki yake pasu kwa pasu.
Hakuna kupata masoko kama mtu sio ndugu yetu. Aya, kama mtu sio ndugu yetu, eti ndugu, kama sio inawezekana kati yetu kuna mtu sio ndugu yetu.
Nani sio ndugu yetu? Nani sio ndugu yetu hapa?
Wewe unamforce awe ndugu yetu. Haiwezekani.
Itakuwa labda sio ndugu yetu.
Hebu bwana wewe.
Mimi naamini wote
Mimi nakwambia ukweli, tukigawana pasi kwa pasi kuna mtu atafaidika humu ndani ambaye sio ndugu yetu, sio damu.
Mimi nafikiri ningesoma tu.
Labda ungesoma.
Mwanasheria endelee.
Labda ungesoma. Ndio utakapoona kabisa.
ndugu yangu,
Mimi kuna watu nawahisi sema sitaki kuwataja, naweza kusema huyu labda mimi namuonea.
Nyamaza basi asome.
ndugu wangu Black, ndugu wangu Black, kabla hajaanza kusoma, naomba hii mirathi tugawane pasu kwa pasu.
God have mercy upon us.
Hamna kugawana pasi kwa pasi kwa sababu kuna watu wengine humu ndani sio ndugu. Sasa kama sio ndugu,
Samahani, kwani wewe unatakaje? Wewe unatakaje?
nachokitaka mimi ndugu apate.
Nani sio ndugu hapa?
Inategemeana.
Endelea.
Mwanasheria endelee kaka.
Endelea.
Endelea.
Okay, marehemu aliacha magari matano,
Ndio, najua Subaru.
nyumba sita, mashamba na viwanja.
Ndio. Ndio.
Kwa upande wa magari Bwana Dula, marehemu amekuachia magari yote matano.
Magari ya nini mimi?
Hata moja mimi naweza nikakupa.
Siwezi kuchukua vitu ambavyo yani
Mwacheni mwanasheria aendelee.
Kwa upande wa nyumba, nyumba ziko sita kama nilivyosema.
Ndio.
Marehemu ametoa nyumba mbili kwa Dula, mbili kwa Ali na mbili kwa Queen.
Dada mkubwa.
Lakini pia marehemu ameacha mashamba manne.
Hayo nitayauza.
Kwenye mashamba manne amesema kwamba shamba moja la kwako, moja la kwako, moja la kwako, linalobaki amesema liuzwe na hela zitapelekewa watoto yatima.
Umeanza kuchangamka.
Kweli kabisa.
Amkeni, amkeni.
Kweli.
Wazo zuri sana.
Baada ya kusema hayo, naomba niseme kwamba marehemu hajaandika kingine chochote kwenye swala zima la mirathi.
Sawa sawa. Sasa
Ehe.
Rangi inaonyesha tu kwamba wewe sio familia yetu.
Waswahili wanasema mwenda tenzi na omo.
Malijonga maji.
Karibu mwanasheria tena.
Basi mimi naomba niwaache jamani.
Wewe mtu mtoto mpumbavu anaitwa Black hujaelewa.
Black kwa heri. Black kwa heri.
Tuongee, kuna bahasha ya marehemu.
Mkaongee naye wapi? Kwa mwanasheria.
Kuna marehemu aliachaga bahasha mbili.